Shalom rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kunifuatilia. Mungu amenipa neema ambayo sikustahili ili nizidi kukufundisha mambo mengi ya kiroho. Na leo tuna topic inasema ishara 11, ametumwa malaika mpya kwenye maisha yako. Wengi hatujui umuhimu wa malaika kwa sababu hatujui, lakini ukisoma kitabu cha Mathayo 1:1 mpaka 11 tunaona Roho Mtakatifu alipomwezesha Yesu kushinda majaribu, tunaona malaika wanakuja kumhudumia. Lakini kusoma kitabu cha Kutoka 23:23 maandiko yanasema ataagiza malaika mbele yako, atangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, na wote watakatiliwa mbali. Kwa hiyo malaika anaenda kukatilia mbali maadui zako, lakini atakutangulia. Na tunaona kipindi kile Balaam anaenda kwa Balak, malaika wa Bwana alizuia yule punda aliyekuwa amempanda Balaam ili asiende kwa Balak kwenda kutoa unabii wa uongo kwa mfalme wa Moabu. Kwa hiyo kwa Balak mfalme wa Moabu. Kwa hiyo tunaona malaika wanaweza kuzuia usienende katika njia zisizompendeza Mungu. Lakini pia tunaona kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 91 mstari wa 10 na 11 na 12 tunaona neno linasema kwamba ataagiza malaika wake na mikononi mwake watakuchukua ili usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe wala usije ukadondoka. Na tunaona shetani anatumia hilo neno ili kutaka kumpoteza Yesu Kristo ili amwasi Mungu kwa kujirusha mwenyewe kutoka kwenye kiini. Kwa hiyo neno likitumika vibaya, shetani akilichakachua ndani yako, ina maana anaweza kukupoteza kama alivyotaka kumpoteza Yesu kwenye kitabu cha Mathayo 4:1 mpaka 11 na Luka 4:1 mpaka 13. Sasa ukiona ishara hizi usipuuze, jua ni malaika ametumwa mpya kwenye maisha yako. Unachohitaji ni kukaa vizuri, usimtie kasilani, maana Yesu anasema kwamba ataagiza malaika watangulie mbele yako, lakini usimtie kasilani, maana hatowasamehe dhambi zenu, hatowasamehe. Kwa hiyo kuna wakati malaika anaweza kutumwa mbele yako. Sasa unapomchukiza ana uwezo wa kuwaadhibu. Ndio maana tunaona wana wa Israeli wanatoka Misri wanaenda nchi ya Kanaani, walipitia muda mwingine majaribu mengi, wengine walikufa jangwani. Kwa nini? Walimchukiza malaika ambao walikuwa wametangulia mbele yao. Ndio maana tunaona walikuwa wakiongozwa na nguzo ya moto ambaye alikuwa ni malaika, lakini na wingu ambaye alikuwa ni malaika anawaongoza wana wa Israeli. Lakini pia tunaona yule huyo malaika kipindi kile wanataka kuvuka bahari ya Shamu, anaenda nyuma yao na kuondoa magurudumu kwenye jeshi la adui zake wa Misri, wanapata uzito kutembea, na mwisho wa mwisho tunaona wanakuja kuangamia kwenye bahari ya Shamu baada ya kunyosha ile fimbo. Ina maana malaika wakarudisha maji na wakawapukutisha wale maadui waliokuwa wanafuatia wana wa Israeli. Kwa hiyo malaika wanafanya mambo mengi sana kwenye maisha yetu ambayo mpaka sasa hatuelewi. Kuna wakati unaweza kuwa unataka, umepanda gari, wanapata ajali, lakini unashangaa wewe unaokoka. Au unashangaa ulitaka kudondoka kwenye tatizo fulani, lakini unashangaa umeokolewa. Au unashangaa lilikuwepo tukio fulani ambalo lingetokea ingeleta shida, lakini unashangaa unaliepuka na unaokoka. Kwa kuna namna nyingi Mungu anatulinda kwa namna za tofauti ambazo kihalisia mwanadamu hawezi akajua. Kumbuka mbingu na jeshi lake la malaika haliwezi likahesabika. Ndio maana siku moja Elisha alikuwa na mtumishi wake Gehazi. Sasa walipokuja kumvamia, kumkamata maadui zake, yule aliyekuwa naye Gehazi alishangaa, aliogopa, lakini akamwambia usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko upande wao. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili 16:6, akamfungua macho, akamwomba Bwana, akamfungua macho na akazimia kwa kushangaa, maana jeshi alilokuwa nalo lilikuwa ni kubwa kuliko lile la adui. Ndio maana maadui wakapigwa upofu moja kwa moja, wakaenda wakapewa chakula hadi wakarudi nyumbani kwao. Tangu hapo Washami hawakurudi tena kuvamia Israeli. Kwa nini? Kwa sababu malaika aliweza kutumwa na Bwana akafanya jambo la kushangaza. Kwa hiyo zungumza na zingatia haya. Cha kwanza, hamu ya kumjua Mungu inaongezeka ndani yako. Hiyo ni ishara ya kwanza.
Yaani unashangaa ukaribu wako na Mungu unaongezeka. Kwa nini? Malaika wao wanatutia nguvu na hamasa kwenye maisha yetu. Ndio maana tunaona Yesu yupo anaomba mlimani, amechoka, amekosa nguvu kabisa, lakini malaika wakaja wakamtia nguvu. Mbili, unashangaa unashinda kile ulichokuwa hauwezi au kile kigumu. Kipindi kile Yesu anataka kufa, ina maana kilikuwa ni kipindi kigumu, lakini malaika walikuja wakamwezesha. Lakini pia kipindi kile Yesu amefunga mlimani, Mathayo 4:1-11, alikuwa ameishiwa nguvu kabisa, malaika wakaja wakamhudumia. Lakini tunaona wana wa Israeli walipokuwa wanapitia jangwani kwenye magumu, waliongozwa na malaika pia. Mambo mengi yalitendeka, waliletewa vyakula, kware na nini, na maana ni malaika waliokuwa wanaagizwa na Yesu mwenyewe au na Mungu mwenyewe ili waweze kusaidika. Lakini pia tunamuona Elia. Elia alipokuwa hawezi kabisa, nguvu zimemuishia, unaona kitu cha ajabu kinatokea. Kunguru ambaye alikuwa ni malaika, lakini akapita mfumo wa kunguru akamletea chakula, na hicho akakitembelea kwa siku 40 bila kuishiwa nguvu yoyote, kwa sababu kilikuwa ni chakula cha mbinguni. Lakini pia tunamuona Yona. Yona alipokuwa ametupwa baharini, tunaona samaki yule alikuwa ni malaika, akaja akamtapika, anamtapika. Lakini pia tunaona Mungu anaagiza malaika, anamoteshea kitu fulani pale kinamkinga kama malaika, lakini kinakuja kinaondolewa. Kwa hiyo vitu vingi sana na watu wengi sana kwenye Biblia wametokewa na kusaidiwa na malaika wengi sana. Lakini pia kitu cha tatu, unashangaa ulimwengu wako wa roho na ndoto unakuwa wazi na mengi yanaanza kutokea, kwa sababu Roho wa Mungu anakuwa ameagiza malaika zake kukusaidia, kukuhudumia. Kumbuka kuna malaika wa ndoto, kuna malaika wa maono, kuna ndio maana ukisoma kwenye kitabu kile cha Ayubu 33 kuanzia mstari wa 14 ule mpaka 30, anakuambia na mwenye malaika ndani yake akiwa na malaika, ina maana atamsaidia kufasiri zile ndoto. Kwa hiyo kumbe asilimia kubwa ndoto tunatafsiriwa pale tunapokuwa na malaika. Sasa malaika wale ndo kila roho unayoiona ina malaika wake. Kila roho, labda kama ni roho ya hekima ina malaika wake, roho ya ufahamu ina malaika. Kwa kila unachokiona duniani, hata jua kuwaka, hata mwezi kuja, hata mvua kutaka kunyesha, kila chochote kina malaika anayehusika. Ndio maana tunaona kuna malaika Mikaeli ambaye ni mlinzi wa mwanadamu, kuna malaika Gabriel anayeleta taarifa kwa mwanadamu, kuna malaika Rafael anayemponya mwanadamu, kuna malaika Fanueli, kuna malaika Lemieli, kuna malaika Yurieli na malaika wengi sana ambao unatakiwa uzidi ujifunza zaidi na Mungu azidi kukufunulia zaidi. Lakini unashangaa nne ni kwenye kuomba unasikia uwepo na mabadiliko ya kimwili na mazingira. Unaweza usikie moto unawaka ndani yako, au baridi inakuja ndani yako, au kwenye mazingira hayo unahisi kama kuna kitu kinatembea, au kuna mtu unamuona, au kuna jambo linaendelea kwenye mazingira ukiwa unaomba, basi jua ni malaika ameagizwa, ina maana aweze kusaidia. Sasa wengi tunaposikia hayo tunaanza kuogopa, tunahisi shetani. Hapana, tunapokuwa tunaomba jua ni uwepo wa Mungu, shetani aweza akakaa. Mashetani, mapepo, majina yaweze yakakaa, kwa sababu unakuwepo ni moto. Mungu wetu kumbuka ni moto ulao, na neno lake ni moto. Soma kitabu cha Yeremia 23:29, anakuambia neno lake ni nyundo na ni moto. Kwa hiyo ukiwa unaomba shetani aweza akakaa. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Waebrania 12:29 anakuambia Mungu wetu ni moto ulao na Mungu ni neno. Unapokuwa unanena neno, shetani aweza akakaa. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 5, anakwambia Mungu ni moto, lakini pia anakwambia Mungu ni neno. Kwa hiyo usiogope unapoomba. Tano ni nguvu ya kiroho inaongezeka, nguvu ya kupenda neno na kusoma neno. Unashangaa unasoma neno bila kuchoka. Ina maana malaika wanakuwa wanakutia nguvu, Roho Mtakatifu huko akiwa anakufundisha na kukuongoza. Lakini maombi, unashangaa unaweza kuomba maombi muda mrefu, ina maana malaika wanakuwa wanakutia nguvu. Unashangaa utakatifu, unashangaa malaika wanakusaidia kushinda dhambi na kuweza kuishi maisha matakatifu huku ukiongozwa na Roho Mtakatifu. Lakini unashangaa unafuata sauti ya Mungu, ni mwepesi kufuata ile sauti ya Mungu na kile unachoelekezwa kama wana wa Israeli walivyokuwa wanaongozwa na malaika. Na pia kama alivyosema kwenye Kutoka 23:23 kwamba ataagiza malaika wake watangulie mbele yako, watakao kufikisha mbele ya Mwamori, Mhiti, Mkanaani na Myebusi, na wote watakatiliwa mbali. Lakini sita, unaongozwa kwenye mwelekeo sahihi kama wana wa Israeli walivyoongozwa na kicho kitabu kinachosema cha Kutoka 23:23 au Kutoka au Zaburi 91 mstari wa 10 mpaka 12. Saba Ni kuyashinda majaribu na vikwazo mbele yako. Tunaona wana wa Israeli wanaweza kushinda. Soma kitabu cha Kutoka 14:14 mpaka 31 utagundua hichi ninachozungumza. Tunaona bahari inagawanyika, tunaona jua linasimama kipindi kile cha Joshua, tunaona midomo ya simba inafungwa, tunaona wakina Meshaki moto hauwezi ukawaunguza kwa sababu aliagizwa malaika kwenye moto, malaika wa moto akaweza kuwafunika na akaweza kuwalinda. Lakini pia tunaona mambo mengi sana yakitokea, majaribu yakishindwa, bahari ya Shamu, mto Jordan ukisimama, lakini pia na mapigo yale ambayo yalimkuta Misri. Ile ilikuwa ni kazi ya malaika. Lakini pia tunaona kitu cha ajabu sana siku ile ya mwisho, pigo la mwisho la kuwaua wazaliwa wa kwanza wa binadamu na wanyama. Tunaona wanaweka damu kwenye mimo ya malango na wakasema malaika wa Bwana atapita. Ina maana malaika wa Bwana alipopita akawaua wa Misri, lakini wana wa Israeli hakuna hata mbwa aliyetoa ulimi. Lakini pia tunaona 8 ni unashangaa unazuiwa kupotoka kwenye njia yako. Yaani unashangaa njia unayoiendea unaanza kuongozwa katika njia, zinaweza zije ndoto sahihi, au unashangaa nia na mawazo yako ya ndani yanabadilika, unaanza kufuata yale mema na kuchukia mabaya. 9, unashangaa moyo wa toba unaongezeka, lakini pia na kuhitaji kushinda mabaya na mashetani, na unamwomba Mungu ili uyashinde. Na maana malaika wanakusaidia, malaika Mikael, malaika Gabriel, malaika wa moto, malaika wa ulinzi wanaanza kuzunguka kukusaidia. Ndio maana maandiko anasema nitaagiza malaika mbele zenu wawatangulie, lakini msiwatie kasilani, maana hata wasamehe maovu yenu. Lakini 10, unashangaa ni kuomba zaidi katika Roho Mtakatifu. Unashangaa unapata nguvu sana ya kunena kwa lugha na kusimamia neno. Na maana malaika anakuongoza, anakusaidia, huku Roho Mtakatifu akikufundisha na kukukumbusha. 11, unashangaa mafunuo mengi yanaanza kutokea. Lakini pia kama ni mtumishi unashangaa manifestation ya nguvu kwenye maombi yanatokea, watu wanafunguliwa. Kazi ya kufunguliwa watu, kazi ya kubarikiwa watu, kazi ya kuonekana matokeo kwenye ibada, jua ni kazi ya malaika. Mungu yeye ndo anayeagiza, kwa sababu Mungu ni mfalme. Yaani Roho Mtakatifu unayemjua ni sawa na Yesu Kristo, ni sawa na Baba. Maana unayemwona Baba, roho yake ni Roho Mtakatifu, mwili wake na jina lake ni Yesu Kristo. Kwa hiyo basi, huyo huyo Mungu Baba yeye ni mfalme. Yesu Kristo yeye ni mfalme, Bwana wa Bwana yeye ni mfalme. Kwa hiyo chochote kinachotendeka, shughuli zote ina maana zinatendeka na malaika. Anayeagiza ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, tunapoomba kitu, yeye anaagiza malaika. Wapo wengi wanaanza kukusaidia. Kwa hiyo ndo jinsi ilivyo. Kwa hiyo malaika wao wametumwa kama viumbe vya kutusaidia sisi waliookoka, ili tuweze kuongozwa vizuri na kuja kurithi ufalme wa Mungu. Ndio maana tunaona pia Yesu Kristo alipokuwa amefunga, ameongozwa na Roho, baada ya kumaliza mfungo na majaribu yote, tunaona malaika wanaanza kumsaidia na kumhudumia. Nawapenda, unapoona haya usipuuze, anza kumtukuza aliye juu sana. Amini kwamba Mungu yuko upande wako na anakusaidia na atakushindia. Unachohitaji ni kuzidi kujitengeneza vizuri ili Mungu azidi kukuinua na kukufanikisha, ili usije ukapotoka hapa duniani na ukaja ukaishi maisha yasiyompendeza Mungu na ukaikosa mbingu. Nawapenda. In Jesus name, shalom.